صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا نبي الله، صلى الله عليك يا من اصطفاه الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين، صلى الله عليك يا فاطمة يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك أيتها المقتول جنينها، صلى الله عليك أيتها المكسور ظلها، صلى الله عليك يا بضعة المصطفى يا أم الحسن والحسين، صلى الله عليك يا أبا محمد الحسن المجتبى، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا شهيد كربلاء أيها العطشان أيها المذبوح يا حسين، صلى الله عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بكيت وبكي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. طيبوا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد.
اللهم صل على
الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين أولي الوفا، وبعد. إخوة الأعزاء، المشايخ العظام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعزيكم بشهادة مولانا الإمام الرضا صلوات الله وسلامه عليه التي تصادف هذا اليوم من شهر صفر في 28. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا في الدنيا زيارته وأن يرزقنا في الآخرة شفاعته بحق محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على
يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa yaqulu aidan qul ati'u Allaha war rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Surat Al Imran 32 wa 33. وروي عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: ستدفن بضعة مني بأرض خراسان لا يزورها مؤمن إلا أوجب الله عز وجل له الجنة وحرم جسده على النار. ويقول أيضا صلى الله عليه وآله: ستدفن بضعة مني بخراسان ما زارها مكروب إلا نفس الله كربته ولا مذنب إلا غفر الله له ذنوبه. صدق الله العلي العظيم وصدق رسولنا النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Ndugu zangu, tupo katika siku ya huzni, siku ya majonzi kwa kuondokewa na kipenzi chetu, kwa kuondokewa na mjukuu wa nane wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye si mwingine ni Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kama tunavyofahamu na kama inavyotueleza historia kwamba Al-Imamu Ridha aliuliwa kwa sumu siku ya 28 ya mwezi wa Safar, mwezi ambao unafahamika kwa mabalaa na matatizo mbalimbali. Mwenyezi Mungu inshallah atuvushe salama katika mwezi huu. Al-Imamu Ridha alayhi salam ni shakhsia ambayo haipungui unapoilinganisha na shakhsiyati za maimamu wengine. Ni shakhsia ambayo imejulikana kwa vitu vingi sana. Amejulikana kwa karamati mbalimbali, kwa fadhila mbalimbali, kwa mambo mazuri mbalimbali. Kama ilivyo unaposoma vitabu vya ilmu al-kalam utapata vikieleza, hususan vinapomweleza mtume, zinapoeleza kuhusu utume na mtume, utapata mmoja ya mambo ambayo wanaeleza ni kwamba lazima mtume awe ni akmalun nasi katika nyanja zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomwainisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama mtume wake na kama mwakilishi wake na kama khalifa wake, ni kwa sababu Bwana Mtume ndiyo aktharu kamalan kuliko mtu mwingine yeyote.
Lakini anapomchagua Nabiullahi Nuh ala sabili almithali, ni kwa sababu katika zama za Nabii Nuh hapakuwa na mtu mkamilifu zaidi kuliko Nabiullahi Nuh, na hivyo vile kwa mtu mwingine. Sasa unapokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye tumeeleza ndio mwanadamu mkamilifu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ndio kiumbe mkamilifu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kiumbe anayemfikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiangalia katika namadhiji mbalimbali za ukamilifu wake, ni elimu aliyokuwa nayo, ni uchamungu aliyokuwa nao, ni ukarimu aliyokuwa nao, ni ushujaa aliyokuwa nao. Hivyo hivyo unapokuja kwa alimamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi, utatoka kwa imamu kwenda kwa imamu kwenda kwa imamu mpaka unafika kwa alimamu Ridha salawatullahi wasalamu alayhi. Utampata pia na yeye ni mkamilifu katika kila sekta. Na ukiangalia kanuni hii ambayo inaelezwa katika vitabu mbalimbali vya ilmu al-kalam, vya ilmu al-aqaid, utapata kwamba ni kanuni ambayo sisi wanadamu ma ikhtilafi tabakatina tunaifanyia kazi, pamoja na kwamba tuna mustawayati mbalimbali, lakini utapata kila jamii wanaifanyia kazi kwa kadri ya uwezo wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ittala'a ala ahli al-ard fakhtara Muhammadan nabiyyan lahu wattala'a ala ahli al-ard fakhtara Aliyan wasiyan li Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ni hivyo hivyo utaona kwamba wanadamu pia wanapotaka kumpata kiongozi bora, pia huwa wanaangalia ni nani ambaye ni mkamilifu zaidi baina yao, ili waweze kumwachia uongozi na aweze kuongoza. Kwa jamii zote utakuta katika mazingira haya, na ndio maana kwamba utapata mtu anapotaka achaguliwe akaeleza mambo mengi sana, ikiwa ni sehemu ya ukamilifu wake, mimi nitafanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha, kuonesha kwamba namna gani na ukamilifu na ninastahiki nisimamie haya majukumu kwa sababu na ukamilifu. Sasa unapokuja kwa Alimamu Ridha salawatullahi wasalamu alayhi, utampata kwamba ni mwanadamu ambaye amekamilika katika kila sekta. Unapomgusa katika sekta ya uchamungu, hadith wala haraj, hapakuwa na mchamungu zaidi ya Alimamu Ridha. Unapomgusa katika masala nzima ya ukarimu, hadith wala haraj, hautapata mkarimu kuliko Alimamu Ridha kipindi chake. Unapogusa katika sekta ya ashajaa, ushujaa, utapata kwamba Alimamu Ridha alikuwa katika kima kuhusiana na ushujaa. Unapomgusa katika sekta ya ibada, utapata kwamba ni mtu ambaye alikuwa akiongoza kwa ibada, hakuna alomfikia. Na ndiyo tunakuambiwa kwamba Ahlul Bait alayhimus salamu la yuqasu bihim ahadu, huwezi kuwalinganisha na yeyote, hata kama hawajapewa nafasi nzuri ya kudhihirisha walichokuwa nacho, lakini pamoja na hivyo la yuqasu bihim ahadu, huwezi kuwalinganisha na mtu yoyote. Sasa kati ya kamalati zote alizokuwa nazo Alimamu Ridha, Na mambo mazuri mengi aliyokuwa nayo Alimamu Ridha. Ukiona waandishi wa vitabu mbalimbali wanapomweleza Alimamu Ridha, wengine wanaandika mijeledi zaidi ya 7 wakimweleza tu Alimamu Ridha ni nani. Wengine wanaandika mausuati mbalimbali kumweleza Alimamu Ridha ni nani. Kueleza fadhaili za Alimamu Ridha peke yake inahitaji mujalladat. Kwa ni shakhsia ambayo imekamilika katika kila sekta. Sasa sisi tutajaribu kueleza fadhila moja tu katika fadhail na katika kamalati za al-Imam Ridha alayhi salam. Tueleza sehemu moja katika sehemu za ukamilifu zinazoonyesha ukamilifu wa al-Imam Ridha alayhi salam, nao ni sekta ya elimu, ilmu al-Imam Ridha. Ukisoma historia utaona kwamba kuna maimamu watatu ambao wamefanya kazi kubwa sana ya nashrul ilm. Maimamu watatu wamefanya kazi kubwa zaidi ya kuisambaza elimu ya Ahlul Bait. Utapata kwamba imamu wa kwanza aliofanya kazi hiyo ni al-Imamu Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Isome Risalatul Huquq uone kwamba ni mambo mangapi yaliyoelezwa ya kielimu, mpaka hukuki za macho, hukuki za mkono, hukuki za baba, hukuki za mama, hukuki mbalimbali anaeleza, pamoja na dhika aliyokuwa nayo na ile kubanwa katika nafasi alikokuwa nako, lakini aliamua kuifikisha elimu ya Muhammad wa ali Muhammad kupitia Risalatul Huquq. Allahumma salli ala Muhammad. Lakini imamu mwingine aliyofanya kazi kubwa sana ya kuisambaza elimu ni al-Imamu Jafar Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Sadiq ambaye kiuhalisia ndio raisu madhhab ash-Shia, kiangalia ndio rais wa madhhab ya Ahlul Bait alayhi salam. Na mpaka utaona fiqhi ya Kishia ikinasibishwa na al-Imamu Sadiq alayhi salam, sema al-fiqhu al-Ja'fari, fiqhi ya Ja'far Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi. Inatosha kuonesha nafasi yake ya kielimu na kazi kubwa aliyoifanya kusambaza elimu katika vikao vyake vya kielimu, walikuwa wakihudhuria watu zaidi ya 1000. Lakini pia hata aimmatul madhahib wanarejea kiasili kwa al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa kafanya kazi kubwa sana ya kueneza elimu. Lakini imamu mwingine aliyofanya kazi kubwa pia ya kueneza elimu ni al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mmoja wa wanazuoni wetu wakubwa anayejulikana kama Baqirul Qarashi, yeye anaeleza kwamba wanafunzi wa al-Imamu Ridha alayhi salam walifikia mpaka 367, 367 wanafunzi wa al-Imamu Ridha.
Sio idadi ndogo ukilinganisha na mazingira alokuwa anayaishi. Na hawa wote wamepokea elimu mbalimbali kutoka kwa Alimamu Ridha. Ndio maana moja ya lakabu za Alimamu Ridha ni nani? Ni alimu Ali Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Akajulikana kama mwanazuoni wa Ahlul Bait alayhimus salam. Zaidi ya watu 300 na wote hawa ni wanafunzi wa Alimamu Ar-Ridha alayhi salam. Lakini katika madhahir na namadhij na mifano hai ya kuonesha nafasi yake ya kielimu, utaona kwamba watu ambao walikuwa wakisoma kwake wameandika muallafati nyingi kiasi gani. Viko vitabu vingi ambavyo ni takrirat za ashabiha anil Imam Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Moja ya vitabu mashuhuri ambavyo vinafahamika katika ausat za hauzati za Ahlul Bait alayhimus salam, ambavyo ni matunda ya elimu ya Alimamu Ridha, ni kitabu Sharai. Lakini pia kitabu kingine ni Aljamiul Kabir fil Fiqh, na viko vitabu vingi sana. Baadhi ya maulama wamehesabu vitabu zaidi ya 20 ambavyo vyote hivi ni takrirati za waandishi wake kutoka kwa Alimamu Ridha alayhi salam kwa sekta yake ya kielimu. Lakini katika madhahir pia za elimu ya Alimamu Ridha alayhi salam, utaona ni zile ihtijajat na mijadala mbalimbali aliyokuwa akifanya na watu wa dini mbalimbali, aliyokuwa akifanya na watu wasiokuwa na dini, alizokuwa akifanya na watu wa madhahibu mbalimbali. Kisoma kitabu al-Ihtijaj cha At-Tabrasi au At-Tabarsi, kisoma Biharul Anwar, ukisoma Uyunu Akhbari Ridha na vitabu vingine mbalimbali, utaona vikieleza ile mijadala kwa ufasaha na upana zaidi. Al-Imamu Ridha alipokuwa akiongea na watu wasioamini Mwenyezi Mungu alisema nini? Al-Imamu Ridha alipokuwa akiongea na watu wa dini zingine alisema nini? Alipokuwa akiongea na watu wa madhahabu zingine alikisema nini? Mmoja katika wathaniyin anamuuliza Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anamwambia kwani kuna ubaya gani? Kuna shida gani ikawa kuna miungu wawili? Kuna shida gani? Hakuna tatizo. Na hii shubu utaipata pia katika vitabu mbalimbali vinavyoeleza kwamba lau faradhna kwamba kuna miungu wawili, kuna shida gani? Sisi tumezoea kwamba Mungu ni mmoja tu. Na kwa nini Mungu ni mmoja? Tunasema kwamba lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, lau kama kungekuwa na Mungu zaidi ya mmoja, basi ardhi isingetulia, dunia isingetulia, mbingu na ardhi zingekuwa katika hali ambayo si ya kawaida.
Sasa wanatuambia kwamba labda kama itafikia hao miungu wakakubaliana, wakikubaliana kuna shida gani? Mungu fulani yeye asimamie sehemu fulani na Mungu mwingine asimamie sehemu nyingine, kuna shida gani? Na inatokea sisi wanadamu pia, inapotokea nizaat, mwisho wa siku tunakubaliana kwamba ili tusiwe na matatizo, yeye simama hapa na mimi nisimame pale, na mambo yanaenda. Sasa huyu kafiri, huyu mtu ambaye hana dini, anamuuliza Alimamu Ridha, lau kama kutakuwa na miungu wawili kutakuwa na shida gani? Alimamu Ridha salawatullahi wasalamu alayhi, katika kumjibu anamwambia kwamba unaposema tu miungu wawili, hiyo kauli yako ya miungu wawili ni ithbati ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu basi. Hiyo hiyo kauli unayosema miungu wao wawili ni ithbati ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na wala si wawili na wala si zaidi ya mmoja, na ni mmoja katika kila sekta. Anamwambia kivipi ni mmoja? Anamwambia kwa sababu wewe uliposema miungu wao wawili ni kwamba tayari umethibitisha umoja kwanza, umethibitisha kwanza Mungu ni mmoja, kwa sababu hakuna mbili kabla ya moja. Kwa hiyo umethibitisha kwanza Mwenyezi Mungu ni mmoja, halafu tukabaki mashkuk kwenye suala la pili, je, yupo wa pili au la? Kwa hiyo yakini yetu mimi na wewe tunashirikiana kwamba Mungu ni mmoja, ama Mungu wa pili sasa ni mashkukun fihi, tuna shaka naye, na tukiwa na shaka naye maana yake hakuna Mungu wa pili. Lakini si hivyo tu, kitaka kufaidi zaidi na kusoma zaidi na kufahamu zaidi kuhusiana na ihtijajati za al-Imam Ridha, akifanya ihtijaji hizo na watu wa itijahati mbalimbali na fikra mbalimbali, utazipata kwa ufasaha zaidi katika vitabu mbalimbali kama vile kitabu al-Ihtijaj. Lakini katika zama za al-Imam Ridha, moja ya changamoto ambazo zilikumba jamii ya Kiislamu kipindi kile ni changamoto ya tadakhulu thaqafat, mwingiliano wa kitamaduni. Waislamu kwa muda mrefu wameishi katika tamaduni fulani. Kila jamii ambayo wanaiangalia wanakuta wanashirikiana katika zile tamaduni. Kuta ni jamii yote ambayo inaswali, jamii yote ambayo inafunga, jamii yote ambayo inaamini Mungu mmoja, jamii yote ambayo tahtarimu almasajid, jamii yote kadha wa kadha wa kadha. Lakini baadaye katika kipindi cha Alimamu Ridha ilikuwa kuna tadakhulu thaqafat, tamaduni zilikuwa zikiingiliana. Sisi kama Waislamu tuna tamaduni zetu, lakini pia tamaduni za wasiokuwa Waislamu zikaingia katika ausati. Tamaduni zisizokuwa za Waislamu zikatuhujumu na zikaingia katika tamaduni zetu. Na kama tunavyofahamu, mwanadamu siku zote yuhibbul jadid, siku zote mwanadamu kitu kipya kwake anakipenda. Anapoona kwamba hiki ni kitu kipya anavutiwa zaidi. Sasa utapata taswira kwamba thakafati zinapoingia kama thakafati mpya, tamaduni mpya, utaona ni kiasi gani wanadamu watazipokea kwa haraka na kuzifanyia kazi. Na ishu hii ya tadakhulu thakafat ndio suala ambalo linatusumbua mpaka leo katika maadili na tabia zetu. Utakuta sisi kama Waafrika, kama jamii ya Kiafrika, tulikuwa na tamaduni zetu sisi kama sisi, ambazo hazikuwa ndani ya Uislamu wala ndani ya Ukristo wala ndani ya dini gani. Ilikuwa ni tamaduni maalumu za kwetu sisi kama Waafrika. Zipo tamaduni zilikuwa ni nzuri na zipo tamaduni zilikuwa ni mbaya. Lakini moja ya tamaduni zetu mashuhuri ni tamaduni ya kuwa na sara kwa kila mwanamke. Tamaduni ambayo kwa Waafrika wote takriban kweli. Sawa unao Muislamu awe Mkristo awe nani, ilikuwa ni watu wa kujistiri. Lakini angalia ilipoingia thakafa na tamaduni ya kimagharibi katika jamii zetu, utaona kwamba ni kiasi gani tumepoteza tamaduni zetu tukashika tamaduni za watu. Kwa nini? Tunakuwa munjadhibina ila aljadid, kwamba kitu kipya kimeingia basi tukivae tukifanyie kazi, na tukaona kwamba si huo ndio usasa. Yaani ukitaka kuishi katika zama zako inabidi uishi hizi tamaduni za kimagharibi. Tukaacha tamaduni zetu za Kiislamu, tukaacha tamaduni zetu za Kiafrika na tamaduni zingine mbalimbali. Hasa katika kipindi cha Alimamu Ridha kulikuwa na hali ya namna hii, na ndio maana utaona kwamba kutokana na kuingiliana kwa hizi tamaduni utaona pamezalika hizi ihtijajati mbalimbali. Na kama tunavyofahamu kwamba masulina wa kwanza wa siyanati al-umma anil inhiraf ni wale viongozi wa kidini. Mtu wa kwanza ambaye ni jukumu lake kuhakikisha kwamba umma unabaki salama, umma hauvamiwi na tamaduni ambazo si za kidini, mtu wa kwanza anayewajibishwa ni kiongozi wa dini. Na ndio maana kiongozi wa dini lazima awe musallah, lazima uwe na silaha za kutosha, lazima uwe na elimu ya kutosha, lazima uwe na maarifa ya kutosha, lazima ufahamu kuhusu maadui zako, ufahamu kuhusu watu ambao si wa kweli, wana nini, wana yapi mazuri, yapi mabaya, ili uweze kuikinga jamii yako na matatizo yako. Sasa Alimamu Ridha alayhi salam kama kiongozi wa kipindi kile wa kidini, na tunaposema kiongozi ni kiongozi alami, ndiyo kiongozi wa dunia nzima kwa Uislamu, ilikuwa ni jukumu lake kuhakikisha kwamba umma unabaki salama kutokana na hizi tamaduni ambazo si za Kiislamu. Sasa kawaida ukisema kwamba hizi tamaduni zimeingia ni mbaya na usiuoneshe umma ubaya wake ni nini, ni ngumu sana kueleweka. Ni lazima uoneshe ubaya wa hizo tamaduni, uoneshe madhara hizo tamaduni. Sasa kutokana na hali hii utaona kwamba zikazalika ihtijajati nyingi sana baina ya Alimamu Ridha na watu wasiokuwa Waislamu. Wathaniyun, Imamu Ridha akajadiliana nao akawashinda. Watu wa adiani mbalimbali, dini mbalimbali, dini ya Kikristo, dini ya Kiyahudi na dini zingine ambazo inawezekana kwamba zikawa na asli ambayo inarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini zote hizi Alimamu Ridha akafanya nao ihtijajat, na mwisho wa siku akaonesha Uislamu ndio dini sahihi na ndio dini ya kweli. Na hata alipofanya ihtijajat na madhahibu zingine, madhahibu za Kiislamu nyingine, utapata kwamba Alieleza mengi kuhusiana na madhhabu ya Ahlul Bait na kwamba madhhabu ya Ahlul Bait ndio madhhabu ya kweli ndani ya Uislamu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ndio madhhab ya kweli ndani ya Uislamu. Sasa hii ni sehemu katika kamalati za al-Imam Ridha alayhi salam. Ni sehemu ndogo ambayo inaeleza nafasi ya al-Imam Ridha alayhi salam, ambaye imamu huyu al-Imam Ridha na maimamu wengine kurejea mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi Waislamu, kama mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fattabi'uni, ni lazima mumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumfuata Bwana Mtume ni kumfuata katika kila anachokieleza. Mtume alituambia kwamba inni tarikum fikum thaqalaini kitaballahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan. Allahumma salli ala Muhammad. Kwamba nimekuachieni vitu viwili vya msingi sana. Vitu viwili hivi vinadhamini au ni dhamana ya nyinyi kutokupotea. Kitu cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'anul Karim, na kitu cha pili ni Ahlul Bait alayhimus salam. Ndani yake yumo al-Imam Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndiyo maana mwenyewe anaeleza katika riwayati zake akisema kwamba la ilaha illa Allahu hisni faman dakhala hisni amina min adhabi lakin bishurutiha wa ana min shurutiha. Al-Imam Ridha akaeleza kwamba la ilaha illa Allah ni ngome ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema la ilaha illa Allah utakuwa umeingia katika ngome ya Mwenyezi Mungu, na anaingia katika ngome ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akasema yapo masharti ya la ilaha illa Allah. Katika masharti ya la ilaha illa Allah ni nini? Wa ana min shurutiha, mimi al-Imam Ridha ni katika masharti ya la ilaha illa Allah hisni. Kwa ili upate salama na adhabu ya Mwenyezi Mungu, ili ubaki salama na adhabu ya Mwenyezi Mungu, ni lazima uingie katika ngome ya la ilaha illa Allah ambayo moja ya masharti yake ni al-Imam Ridha alayhi salam. Lazima umfuate, lazima umsikilize, lazima umtii. Na sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, Al-Imam Ridha alayhi salam ni mmoja katika rumuzi zetu, ni mmoja katika mambo ambayo sisi la natahawanu bihi, ni mmoja katika wale ambao tupo tayari kutoa chochote kwa ajili ya kumtetea, kwa ajili ya kumwenzi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Katika riwayati zake mbalimbali akieleza kuhusiana na al-Imam Ridha alayhi salam, anasema kwamba satudfanu bid'atun minni, biardi Khurasan, kwamba sehemu ya mwili wangu. Tabiri hii utaipata Mtume ameitoa kwa nani? Kwa Bibi Fatima alayha salam. Alisema Fatimatu bid'atun minni man adhaha faqad adhani. Tabiri hii kwa mara ya pili anaitoa kwa nani? Kwa al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamu alayhi. Anasema katika hadithi yake mashuhuri kwamba satudfanu bid'atun minni biardi Khurasan la yazuruha mu'minun illa awjaba Allahu azza wa jalla lahu aljanna wa harrama jasadahu minan nar.
Salawat Muhammad Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kuna sehemu ya mwili wangu itazikwa katika ardhi ya Khurasan, katika ardhi ya Khurasan, Iran. Sehemu ya mwili wangu, tabiri dakiki jiddan ambayo inaonesha mahaba ya Mtume kwa mjukuu wake al-Imamu Ridha, mpaka anasema ni sehemu ya mwili wangu. Satudfanu bid'atun minni biardi Khurasan la yazuruha mu'minun illa awjaba Allahu lahu aljanna wa harrama jasadahu ala an-nar, kwamba mjukuu wangu huyo, sehemu yangu ya mwili hiyo itazikwa katika ardhi ya Khurasan. Muumini yoyote atakayeizuru sehemu ya mwili wangu mimi, bid'atun minni, atakayemzuru basi ajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwajibishia pepo. Na si hivyo tu, wa harrama jasadahu ala nar, mwili wake pia ni haramu kuingia katika moto. Al-Imam Ridha alayhi salam kutoka na kwenda kumzuru al-Imam Ridha ni katika vitu ambavyo vya thamani sana. Utaona leo zikatoka kawafili mbalimbali, misafara mbalimbali ikielekea katika mji wa Mashhad alipozikwa al-Imam Ridha alayhi salam. Kwa nini? Kwa sababu anayemzuru al-Imam Ridha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa pepo, lakini pia ataharamisha mwili wake usiingie motoni. Katika riwaya nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anasema kwamba satudfanu bid'atun minni bi Khurasan ma zaraha makrubun illa nafasallahu kurbatahu wala mudhnibun illa ghafarallahu lahu dhunuba. Anasema kwamba kuna bid'a, sehemu yangu, mjukuu wangu, mtoto wangu atazikwa katika ardhi ya Khurasan, atakayemzuru na kumtembelea mjukuu wangu huyo akawa na hali ya huzni, akawa na changamoto za kimaisha, akawa na changamoto za kitabia, akawa na changamoto mbalimbali zinazomsibu zinamfanya awe na huzni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nafasa kurbatahu, Mwenyezi Mungu atamuondolea zile changamoto alizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu atamuondolea yale matatizo aliyokuwa nayo. Lakini pia anapomwendea mtu mwenye madhambi, umefanya madhambi mbalimbali, ukaenda kwa Alimamu Ridha alayhi salam na ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Alimamu Ridha alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako. Yakfina fakhran, fuatilia maajiz yaliyofanyika kwa watu walioenda kumtembelea Alimamu Ridha alayhi salam. Ni wangapi wameenda na changamoto mbalimbali? Na hizi sio khurafat, sio mambo ya ajabu, sio mambo ambayo hayana asili, sio mambo ambayo ni ya uongo, ni mambo ambayo yametokea, ni mambo ambayo yanajulikana kabisa yamefanyika kwa Alimamu Ridha. Moja katika maajiz au katika karamati za Alimamu Ridha, kuna mtoto mmoja alipelekwa na wazazi wake, mtoto ambaye haoni, ni kipofu, haoni, lakini wanafika kwa Alimamu Ridha, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Alimamu Ridha, Mwenyezi Mungu amponye mtoto wao, na kweli mtoto yule akawa ni basira, akawa anaona. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Karamati ni nyingi. Watu walioenda wana changamoto za kimaisha, maisha yao kama mazuri. Salawatullahi wasalamu alayka Abul Hasan Al-Imam Ridha. Na hizi kauli ya kwamba hawa ni watu ambao wamekufa, la yanfauna wala yadhuruna, ni kwao huko huko kwao maiti wao la yanfa wala yadhur. Lakini watu ambao Qur'ani tukufu imetueleza kwamba ni ahyaun inda rabbihim yurzaqun, sisi tunaamini kwamba yanfaun, wako hai. Qur'ani imesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekufa na akiwa hai bado ni yule yule Bwana Mtume na yupo kwenye nafasi ile ile. Na walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahiman. Ni yule yule mtume hayyan wa mayitan, akiwa hai na akiwa amekufa. Na Alimamu Ridha ni hivyo hivyo, kwa sababu ni mwendelezo ule ule wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Alimamu Ridha alayhi salam, pamoja na nafasi yake kubwa aliyokuwa nayo katika jamii ya Kiislamu na katika riwayati za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu ya kupenda madaraka na kupenda kiada, Al-Ma'mun Al-Abbasi alifanya nizaa mbalimbali na Al-Imamu Ridha. Baada ya kumpa wilayatul ahad, na akaona Al-Imamu Ridha alayhi salam amefanya makubwa sana, lakini alipotaka kuhamisha markazi yake na ikulu yake ya uongozi, alipotaka kuihamishia Baghdad, akaona Banul Abbas wenzake wanampinga kwa sababu alomweka kama waliyul ahadi ni Alimamu Ridha. Akaamua amuue Alimamu Ridha ili apate radhi za ndugu zake. Akachukua jukumu la kumpa sumu Alimamu Ridha alayhi salam.
Akampa sumu, na mwisho wa siku Al-Imamu Ridha alayhi salam qada nahbahu shahidan, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.